Kazi.
Mimi naona yule dalali tushamsikia mazungumzo yake yote. Kwa hiyo sijajua tunafanyaje.
Hapa cha kufanya sasa hivi ni kwenda nyumbani tu kuchukua pesa basi. Hicho ndio kilichobaki.
Kwa hiyo tunaenda nyumbani.
Eh, lazima tuende nyumbani tukachukue pesa tuje tukamilishe mpango wetu.
Kwa hiyo mjini hatuendi sasa.
Ah, mjini haina haja. Kwa sababu unaona frame ziko, yani ziko fresh tu. Na movement ya watu tena iko poa kabisa.
Sasa unaweza ukasubiri dakika moja hapa, kuna mtu ananisumbua anataka nimtumie hela yake. Sasa naona huu muda nikienda kule sintopata tena gap. Unaweza kusubiri kama dakika moja namtumia, tuko tunapanda isi moja kwa moja sasa.
Basi sawa, hamna shida, ila usichelewe tu basi.
Ah, mimi dakika moja tu barabara hapo. Nakuja.
Poa, usichelewe basi.
Sisi ni majirani na ukiondoa ujirani ni ndugu, eh? Kwa hiyo tukipishana pishana hivi njiani kusalimiana haipendezi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo lazima tusalimiane dada yangu.
kwa mazuri yapo ulionifanyia. Yale mazuri ya saa mimi ya kukuona nikakuchekea. Yapi? Hmm? Yapi?
Mama,
Mimi sina shida ya salamu yako. Sina shida na chochote. Eh? Mimi nilijua ni ndugu yangu, ukija pale kumbe waja kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
matatizo ya watoto wetu yasitufikishe huko tunakofika.
Huko tutafika na kwingine tutasogea. Wewe ulikuja pale kwangu nikajua ni mwema upande wangu. Kumbe yote wajua kama mwanao ndo fisadi aloniharibia mtoto wangu. Leo eti tukae tusalimiane, salamu mie nisaidia nini kote wakati mimi nimeharibikiwa na changu.
Ah. Sasa mbona mpaka saizi kimya?
Ushafanya nilivyokuagiza?
Gari bado haijafika. Basi mwambie harakishe, si unajua.
Eh, mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba tayari nishamtumia mtu, hata kama yeye asipofika, basi bwana atakuta tu funguo yake hapa nje, ili mali mimi niondoke hapa.
Wewe subiri hapo kama dakika moja. Yaani mimi kushatoka naondoka nakuja.
Aya, sawa.
Hapo.
Hiyo salamu unaonipa wewe kwangu ina faida gani mimi? Yaani ya kwamba nikikaa nikikuona mama Helani, mimi yahusiana na nini na wewe? Naomba uniache. Uniache, tena uniache. Tena basi, salamu za rambirambi nakupa. Mpelekee mwanao. Jela inamuhusu. Jela inamuhusu. Mimi najua pale aja mumeo pale, aja haya ambia hivi anambia hivi, mimi sielewi chochote. Nilikuwa najua wewe ni mwema upande wangu, ndugu yangu dada, ndugu yangu dada, kumbe pale ukija unadamba kichogo. Waje kwa ajili ya kuondamba kichogo. Mimi sina haja salamu yako, sina haja na nini. Na mwanao mwambie kama jela. Ehe, ndio utakaponijua sasa kama mimi Mama Elani. Waniita kabisa kwa mazuri yako. Ya kwamba nikikuona nikuone raha kwa wapi mazuri unifanyie.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama Kazi wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama.
Mama, karibu.
Asante. Kuna tatizo mbona umenitumia mtu?
Hamna hata tatizo mamangu. Sema tu kuna emergency tu imetokea. Naomba njoo tukae hapa tuongee.
Maana nimenitumia mtu nimesema ngoja angalau nije. Maana alikuwa na safari ya kwenda mjini.
Samahani kwa usumbufu. Mamangu, tumepata dharura kidogo, tunatoka nje ya Morogoro hii.
Mwanangu, na mbona kodi haijamalizika?
Ah, mamangu kweli tumeisamehe tu, hata usijali.
Na vitu vyenu?
Vyombo tena tumeshasafirisha muda tu. Yaani bakia mimi tu kukabidhi wewe funguo.
Mbona haraka hivyo mwanangu? Haya.
Hata usijali mamangu. Asante. Haya, nashukuru. Haya.
Bora walivyoondoka hawa watoto. Maana nilikuwa nawaza kila siku wataondoka lini hao. Maana wana matatizo hao. Sijawahi kuona wapangaji kama hao.
Mimi nakuitwa Mzezi wa Vyema, ni mkazi wa Nungwi, kijiji hichi cha Nungwi. Nimepata taarifa kwamba mtoto wangu yupo hapa kituoni,
Kwanza karibu mzee Ziwa. Na mwanao anaitwa nani?
anaitwa Michi.
Mechi. Mechi kweli tunaye hapa.
Labda tatizo gani pengine lililomfanya aje hapa akazuiliwa?
Mechi tumemzuia hapa kazini kwao kuna upotevu wa pesa. Kwa hiyo na yeye ndio anayehusika na ile jambo, ndio limemfanya kuwepo mpaka hapa mpaka muda huu.
Na hizi pesa labda ni kiasi gani ambazo zimepotea?
Pesa ni nyingi. Ni nyingi sana. Ni milioni 30.
Eh? Milioni 30.
Milioni 30.
Mimi nasema labda vijipesa tu kidogo kama milioni 2-3, milioni 30.
Kwa hiyo Mary, unataka kuniambia kwamba haya yote ulionihadisia yakawa yanafanyika hapa hapa mbele ya macho yako na wewe unayaona?
Sikia kaka, sio kwamba alikuwa anafanyika mbele ya macho yangu kila unaona hamna. Walikuwa wanafanya siri siri, umeona? Ile siku sasa ndio mmoja kwa fumania hapa hapa. Umeona? Wakaniambia twende chumbani, twende chumbani, Lamso ndo akakataa. Ndio hapo nikajua kumbe yote alikuwa ananichukia sio nini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini ya mambo yanayoendelea.
Yaani anamchukua Lamso huko, anamleta hapa nyumbani, anakwenda, anarudi, anamleta hapa. Sala anataka kunifanya niamini ule msemo ambao unasema mwalimu wenu nyinyi wanawake ni kipofu.
Hapo utakuwa unakosea kaka. Kwa sababu ukisema kipofu, mwalimu mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo wewe ndio utakaye kuwa kipofu. Umeona? Unajua inaniuma sana kakangu. Umenitoa kijijini, umenileta hapa. Sio kwamba ni vibaya, ni vizuri, lakini angalia mateso niliyopata.
Mary, nyinyi wanawake maisha yenu yanaandaliwa na wanaume. Wewe unajua mimi kaka yako nini nimefanya, nimefight vipi mpaka napata haya maisha. Leo hii nimemchukua Sala, ndo mtu wa kwanza kumleta humu ndani awe mke wangu, na kuleta wewe kama dada yangu kae naye, mimi kwenda kufight kuangalia biashara yetu inaendaje. Lakini leo hii anaenda kumchukua Lamso, anamuingiza humu ndani, wanafanya ujinga mbele yako wewe, hata aibu haoni. Sasa uone kama hiyo inafanana na ule msemo?
Alaikum salam. Vipi? Unaitwa nani?
Sara.
Sara. Yule mzee ni nani yako?
Yule baba yangu, ila sio baba yangu mzazi.
Sasa Sara, kuna jambo nataka kukuambia, sijui utanielewa.
Eleza tu.
Sara, mimi nakupenda na nataka kukuoa kabisa, sitaki kuchezea.
Hapana,
Kwa nini?
haitowezekana. Kaka, sikia nikwambie kitu. Kaka, wewe ni msomi sana, alafu unakuja kunioa mimi mtu wa huku kijijini. Unaweza ukaenda huko mjini ukampata mwanamke mwingine, mimi ukanitelekeza. Bora tu niache huku kijijini, naweza nikapata mwenzangu wa kunistiri, lakini siwezi kuolewa na wewe.
Sara, sikia nikwambie. Elimu na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Moyo wangu mimi umekupenda wewe, sawa? Alafu nyinyi wanawake ni watu wa kuandaliwa maisha tu. Huwezi kujua kwa nini mimi nimekuja hapa. Huenda ni Mungu kanileta tu. Sawa? Mimi nahitaji kukuoa na sitaki kukuchezea. Naweza kubadilisha maisha yako na yangu pia. Sawa?
Basi nenda kaongee na baba.
Sara, wewe ndo unaenda kuishi na mimi. Unatakiwa unikubalie. Mimi yule mzee kuongea naye hakuna tatizo. Atanielewa tu.
Sikia nikwambie kaka, yule pale baba yani ndio kila kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo ukienda kuongea naye yeye, alafu basi.
Lakini wewe umenikubalia. Sawa. Sasa, no, wasiwasi. Yaani kutishe tena. Baadaye. Ina maana kumbe nilio mwanamke ambaye ni mlemavu wa fikra kabisa yani. Afadhali ningemuona ana ulemavu wa miguu, mikono, ningejua huyu mwanamke namuoa mlemavu, kumbe ni mlemavu wa akili, hana hata fahamu. Okay. Sikia. Tuachane na hayo. Sasa vipi kuhusu shule? Kwanza pole sana, umepata misukosuko mikubwa sana. Lakini itabidi uendelee kusoma bwana. Kwa sababu lengo la kukusomesha wewe, tunataka kufuta ujinga uliomo humo kichwani mwako. Na unaweza ukaja kutusaidia sisi kama familia, sawa? Na hili jambo mimi nitalishughulikia. Utabaki hapa, tutakaa pamoja mpaka mambo yangu yatakapokaa vizuri, basi tutajua nini cha kufanya. Sisi tumeelewana? Unaweza kwenda kuendelea shughuli zako.
Mzee wangu, kinachohitajika hapa ni pesa. Ikiwa kama mtakaa kama familia mtazileta hizo pesa, basi yule bwana hana longolongo. Maana yeye anachohitaji ni pesa yake ipatikane. Kinyume na hivyo ataendelea kubaki hapa mpaka pesa itakapopatikana.
Hakuna utaratibu mwingine wowote ule wa dhamana labda nikaweza kumpata huyo mtu?
Mzee wangu, kwa sasa hivi kwa dhamana ni swala gumu sana. Hatuwezi kutoa dhamana kwa sasa hivi kwa sababu yeye ndio muhusika mkuu wa ile sehemu na yeye ndio anaye funguo zote za pale mahali. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kwamba upate dhamana muda bado.
Sawa afande, kwa vile ndo yupo kwenye sheria, mie kwa kweli sina vya kusema maana haya, asante afande.
Haya, karibu sana.
Asante sana bwana.
Karibu.
Haya bwana, tutaonana inshallah.
Haya, inshallah.
Sawa.
Marahaba, jambo mwanangu.
Sijambo, vipi hali?
Safi za kwako.
Salama. Hao wenyewe si nimakuta wenyeji wangu hapa.
Wenyeji wako wameondoka, wamehama.
Wamehama?
Wamehama na wamenikabidhi funguo hii hapa. Kwani wewe nani?
Mama. Mama. Kishoka anakaa humu ndani mama, ambaye mimi mwenyeji wangu.
Wameondoka, wamenikabidhi funguo hii hapa, mimi niliwapangisha hapa. Wameondoka, wamebeba kila kitu.
Mama. Shoka.
Mama, mbona sielewi?
Wameondoka.
Mama. Mama bana, kuna mizigo yangu, kuna mizigo yangu.
Wewe kijana vipi? Ninavyokuambia kijana, naomba nielewe. Funguo ameniachia hapa, mimi naenda. Mimi nakaa pale mbele.
Mama, lakini kuna mizigo yangu ndani, kuna mabegi yangu, kuna kila kitu ambacho nimekika mimi mwenyewe mama.
Ndio nakukhane huo ninakukhane barunguya. Ngukhane uli kangi.
Shoka!
Haya.
Shoka! Ah. Shoka ndugu yangu. Shoka umeni. Shoka! Shoka! Ah, shoka haiwezekani. Shoka! Shoka, nimekuamini shoka mimi shoka. Ah. Shoka siamini. Shoka huwezi kunifanya hivi mimi wakati mimi nilikuamini shoka. Ah. Shoka. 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 Shoka umeenda wapi shoka? Shoka mimi nitakuwa mgeni wa nani shoka mimi hapa? Shoka. Shoka mimi nilikutegemea shoka.
Unatambua kilichokufanya kuwepo hapa?
Afande, mimi sijui kabisa sababu ya mimi kuja hapa ndani. Ila ninachokijua mimi kwamba nimeletwa hapa ni mtu ambaye tayari sina makosa.
Ninachotaka kujua mimi, Ramson yuko wapi na tutampata vipi?
Afande, mimi nitamjua Ramso yuko wapi? Kama wewe utakuwa unashindwa kumjua Ramso alipo, mimi nitamjulia wapi? Yeah. Mimi nitajulia wapi? Hiyo ni kazi yako wewe, sio kazi yangu mimi. Sio uniulize mimi Ramso nitampata wapi. Hiyo ni kazi yako wewe, na hiyo umewekwa kwa makusudi na serikali.
Nani alikuwa anamiliki ofisi ya fedha?
Sasa natoka nje kidogo.
Wapi?
Kwa sababu nakwenda maskani kidogo.
Mume wangu. Hivi una furaha tu ya kwenda maskani wewe?
Kwa nini mke wangu ana sura kama hii?
Kwa sababu hapa juzi ulitoka kimkuku mkuku unakwenda polisi. Na uliporudi ukanipa majibu baada ya siku mbili tu mwanetu atarudi. Juzi kimya, jana kimya, leo hilo bado kimya.
Kila wakati uwe mkali, uwe mkali, uwe mkali. Kuna muda lazima uwe baridi, uwe mpole. Unafahamu? Kwa sababu wale polisi utapoendea kwa ukali kila muda kila muda, pia nao watajua nini. Lakini wale polisi wenyewe sasa hivi washajua mtoto wetu si aliyebaka mtu. Wao polisi washamjua nani aliyebaka.
Hapo hapo. Washamjua mbakaji, si ndio?
Washaelewa wenyewe, washaelewa.
Kwa nini wasimtoe mwenetu akarudi akaenda akatiwa ndani huyo mbakaji?
Ehe.
Bado anamng'ang'ania yeye kukaa ndani.
Unajua mambo ya polisi, taratibu zao za kipolisi. Si kila unatokea ile swala moja kwa moja wakurupuka. Polisi wanafanya utaratibu mpaka wajue nini, alafu kwa uwezo wa Mungu mtoto wetu watamtoa.
Ukaniuliza dhamana kuhusu hoteli, inanihusu mimi. Mimi ndio dhamana wa pesa wa mapato ambayo tayari alikuwa anaingia pale. Lakini mimi sio mlinzi wa Ramso. Mimi nilikuwa nawajibika katika majukumu yangu kama ni kiongozi.
Kwa kama wewe huna pa kumpata Ramson, ni dhahiri kwamba wewe ndio uliosababisha zile pesa za Mr. Kibamba kutoweka pale, si ndivyo?
Afande, mimi nahisi kama wewe simuelewa kabisa. Simuelewa, lakini sawa. Fanyeni mnachokifanya. Mimi nimekwambia Ramso simjui alipo, na mimi ndiye nilikuwa nawajibika katika majukumu yangu. Lakini siku ya hela kupotea na kazini ilikuwa mimi sipo. Naambia mimi nilikuwa nimehusika.
Sasa kama wewe sio mwenye hatia, nani alikabidhiwa dhamana ya ile hoteli? Na kama wewe ndiye uliokabidhiwa dhamana ya hoteli, Pesa ya Mr. Kibamba iko wapi? Tuletee hapa ili uwe huna hatia. Nyanyuka twende ndani. Nyanyuka ndani.
Mume wangu.
Mimi niache. Nakwenda Kizimkazi, ni agana nachukua magogo. Sisi kama sarudi leo au kesho, lakini Kizimkazi nachukua magogo pale.
Sasa maskani au Kizimkazi?
Nakwenda maskani. Nikitoka maskani nakwenda Kizimkazi kwa sababu nimeagana nacho pale maskani, alafu nakwenda Kizimkazi kuchukua magogo.
Haya, lakini kusubiri huko kweli uvumilivu
Wewe najua mke wangu. Hebu una nini kile kitu kinaitwa nini tunasema sema? Mimi nasema sema nini inaitwa?
Unajua wewe mimi sikijui.
Niache baadaye kwanza.
Sasa Babra, unajua hapa nyumbani kwangu pana utaratibu ambao mimi mwenyewe nimejipangia. Utalingana na siku nitakavyoamka ndivyo utaratibu utakavyokuwa. Kwa hiyo leo nakuomba kama utakuwa una rafiki, ndugu, jamaa au mtu yoyote ambaye hujaonana naye muda mrefu, itakuwa ni siku yako kwenda kupumzika. Namaanisha kwamba nahitaji uondoke hapa nyumbani urudi hapa jioni, tena jioni ya usiku. Nadhani umenielewa.
Kuna tatizo gani kwani?
Tatizo? Nimekwambia hapa mimi sina tatizo, ni nyumbani kwangu. Nina masharti ambayo mimi mwenyewe nimejiwekea. Kwa naweza kupanga vyovyote ambavyo mimi najisikia.
Lakini Dr. Ino, mimi sina pa kwenda. Alafu miguu inaniuma.
Unapokwenda unamaanisha nini? Nimekwambia utafute mtu yoyote. Kama wewe huna rafiki wewe, huna ndugu, huna jamaa, basi nenda kazurure zurure huko mitaani, ikifika jioni utarudi.
Wow. Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Umesalimika?
Tumesalimika mbona?
Baba jambo.
Baba yupo ila anaumwa.
Anaumwa na nini?
Alidondoka tu siku ile, anaona kama kapooza mwili.
Wewe mwenyewe?
Pia si jambo, ila mama yupo.
Mama yupo?
Ndio, mbona hapo muda? Ah, basi karibu ndani.
Baby, lakini unanipenda kweli?
Sio la kuuliza hilo. Sio la kuuliza. Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria.
Kitu gani?
Unajua nakupenda na ndio maana nimepanga leo tutoke hapa. Haujafurahia ofa yangu?
Ah, nimefurahi.
Kwanza wewe ni mzuri.
Asante.
Ushafahamu?
Na wewe pia ni mzuri.
Acha wewe.
Alafu kibonge.
Kibonge bonge. Mimi unajua nimependa, yani sio kama wanawake wengine, wewe uko smart unajua. Ukiona mimi kila kitu chako kitaenda sawa. Ushafahamu?
Ndio.
Kwanza ile juzi vipi yule mwenye nyumba akakusumbua tena?
Hajanisumbua hata.
Basi mimi nilijua tu kwamba yeye atakuwa.
Atazungumza nini akakuona wewe.
Hello?
Hello.
Niambie.
Vipi?
Poa, vipi?
Uko?
Mimi sasa hivi nipo sokoni hapa.
Upo sokoni kweli?
Mashika.
Marahaba, vipi?
Salama.
Ah, mbona saa hizi ndo mwaosha?
Hapa ndo malizia kukosha.
Shikamoo.
Bibi kuwa upate yako. Ah, chaendelea nini?
Amefikaje? Kanimisi ndio tunapiga story. Sasa mmemisi.
Misi. Fanya la maana kumisi. Kasahau nini leo? Hicho alichokisahau mpaka kati ya mguu hapa kipi? Maana nikuulize wewe ulomisi, alafu ndipo niingie upande wa shilingi. Hicho alichokisahau mguu mosi mguu pili kakosea njia. Au kuna lipi lililomleta labda lililomsibu? Maana ndipo kuna mikopo ya serikali, labda kaja na habari za serikali mikopo. Nipe hicho kiti nikae. Ah. Mkuja na lipi? Karibu tupelo ulokuja nayo.
Lakini mama, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza
Hayakuhusu. Mimi hapa ndo nilokula embe mimi, nikala ndimu, nikala na limao. Tumboni miezi 9 mimi ndo nilobeba hela. Kwa hiyo hayakuhusu. Wewe ndio chanzo kila kitu kwa hela. Wewe ndio chanzo wa kila kitu. Si uliondoka ukamkimbia? Elani asingetokea sana na nani, si wewe?
Lakini mama,
Umeomba lift tutakupiga naoni eh? Nitakupiga kibao kimoja tu. Kama utakuwa bubu utapata kigugumizi. Leo mwema yule. Ana wema gani yule? Si alimkimbia hapa akamwacha. Leo kaenda zunguka akarudi hapa. Alimkimbia hapa, ile chanzo cha Elani kuumwa nini kama sio yeye? Yes, ndo chanzo. Leo pana wema gani paka kurudi? Kasahau nini hapa? Hicho alichokisahau ndani kitu gani? Eti lakini mama ana nini? Yule muona mtu yule. Yule wewe muona mtu? Yule muona mtu. Nimeenda kumchukua Tanga. Nikamleta hapa kishindo kama mmoja na mtaa mzima. Lakini huu mchanga wa Zanzibar ni mbaya kwa kuku tu, miguu itakwenda upande. Lakini kwa binadamu nilijua kama utarudi hapa. Naomba uniachie tena, sitaki hata kumuona. Mlango unaingilia wewe na wewe mwenzio. Ndio atakayotokea. Sitaki hata kumuona.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani.